Okay, so kuna matimes hukaga hapa jo, and kama like sport fans tunabaki tumejoke, and majuzi tulikuwa tumekaa hapa, alafu nikabaki nimeuliza akina Rapture like what they felt about hii fight ikuwa inaenda kuhappen, and the fight was going to happen between Anthony Joshua na nini, msee anaitwa Dubois. And in the process, of course, Rapture ended up giving his prediction. And don't forget, tukifanyaga the weekend update, we do it as a joke, so it's not something that we take seriously. So of course Rapture hakuwa amesikia juu ya Dubois. And Rapture is also like, I have to put a disclaimer for him and say he's not a boxing fan. I'd say out of all the four of us, I'm the boxing fan. Zach is not a boxing fan. Ian would care less. And Rapture would care less. So of course, and as I was talking about that, ama nikuwa umesikiza Iko Nini for some time, umekuwa ukisikia nimekuwa nikiteta sana juu ya Anthony Joshua. But one thing is for sure, I would not have predicted what happened on Saturday night. Huyu msee, I don't know what's wrong with him, but kitu moja nimekam kudiscover juu ya Anthony Joshua is he has what in boxing inaitangwa a glass chin. Unajua, ni msee ule haezi chukua punch. Cheki vile ni msee mbigi. Of course, usianze kusema, "Ah, Mwafu unasema hivyo na haezi, we mwenyewe atabaki amekuchapa." Of course, mimi, I'm not a boxer, but like, ye mwenyewe, I've watched a few of his fights, eh? Ama he has a glass jaw, that is. I watched a few of his fights, and he just gets knocked kidogo, alafu anaanza kustagger. Yes. So kama tunaeza enda hapo, what is a glass chin in boxing? A fighting vulnerability where one is easily knocked out via a single hard blow to the chin or jaw due to lack of conditioning, insufficient training, or damage from past cerebral concussions. Ama a vulnerability of that sort, a weak spot. So huyu msee huwaga akisetiwa tu blow moja anaanza kustagger. Hiyo siku kuna mpaka photo yake moja ile mguu imebend hivi. Then there's another photo of him that I remember, like, the first time I saw it, niliuliza like a best yangu fulani anaitangwa Richard Oduku. Richard Oduku anakuwaga pia like a very big boxing fan. He's one of those ones that I know. Nilibaki nimemuuliza, like, 'cause he's the one who posted the photo, and I was like, "Is this AI ama is this real?" And it's actually a real photo. And in the photo, nali alisetiwa blow mpaka sura, like, sura ikaenda sijui aje. And it was sad to see, 'cause it's sad to see, 'cause kwa wasee kama mimi, me, I'd actually say that I used to be an Anthony Joshua fan. And umse, when he could fight, he could fight. I remember akigongwa, akifight na Klitschko. Klitschko alibaki amemchapa, akaanguka. Alafu Joshua akaamka, alichapaga Klitschko nini ingine mpaka ikuwa inakaa ni kama shingo ya Klitschko imeextend ikienda juu. That's the Anthony Joshua that I knew. Then Anthony Joshua alikuwa anafaa kufight boy fulani anaitwa Jarrell Miller. And when he was supposed to fight Jarrell, I think ni Big Baby Miller or something like that. We were supposed to fight him, umse akabaki amedope. So vile alidope, wakachange, I think 3 weeks to the fight, wakachange. Alafu ikabidi aende afight msee anaitwa Andy Ruiz. Alafu, of course, walikuwa na fight ya US. So when they were fighting in the US, I remember looking at that fight, I was like, "I'm not going to stay awake for this fight." So me, I went to sleep. Alafu nikiamka, sijaisahau, kuna best yangu fulani waga, and he's actually based in the US, anaitwa Dennis Gachanja. Na alikuwa ameandika zile za nini, "Is this your king?" Alikuwa ameniandikia hivyo. Alafu hapo naangalia Anthony Joshua, and that's the first time that Anthony Joshua had lost a fight. And since then, he's never recovered. So that means that his mental fortitude is very weak. So the next time ile alifight na Andy Ruiz, he was very defensive and he didn't fight the way we are used to him. So alianza kubox, and back in the days he just used to fight. So of course he won that fight. Then fast forward kidogo, wins a couple of fights, and then ikafika ni time ya kufight Usyk. And akatry kubox Usyk. Usyk of course outboxed him. Then wakahave the rematch. Rematch pia akatandikwa. Alafu after atandikwe kwa rematch, ndio nakumbuka alikuwa confused mpaka anachukua bendera ya Ukraine anaekelea nani, Usyk, anabongabonga hapo.
And yeah, so he lost that one. And of course afterwards Usyk akakama kachapa his opponent Dubois. According to me, Dubois actually won your fight ya Usyk 'cause kuna kitu anaitanga low blow, which according to me was not a low blow. But now Anthony Joshua akaenda up amefight a few people. I think ni Helenius, and then he fought also majuzi akapigana na umse mse si hata wa boxing, this guy, what's his name, akapigana na Ngannou. And then we thought that maybe juu ameingia kwa ring na Ngannou, and you know Ngannou akikugonga once ni hivo. Na usisahau Anthony Joshua ni mse wa glass jaw, so you just need to get him once na story yake imeisha. So vile walifight na Ngannou na kasurvive, I gave him some chance against Dubois. But what I saw on Saturday was just sad to watch, especially because as I said, I'm a boxing fan, so nimewatch other boxers from other eras, and I'd say that there's one attribute that if Anthony Joshua had, he'd have ended up being the best, one of the best, that is, heavyweight boxers. Na ni attribute ya kutake a punch. And if there's someone who has an iron chin, ama tuseme iron jaw, ilikuwa mse alikuwa anaitwa Evander Holyfield. Evander could take a punch. Like ule boy jo alikuwaga, like alikuwa anagongwa kabla aende chini. Like sikumbuki hata kama nishaonaga Evander kame fight yake imeisha before 12 rounds. And Evander amefight kila mtu from Mike Tyson to Riddick Bowe to who else? Mike Tyson, Riddick Bowe, Lennox Lewis. And this guy, if I'm not wrong, he always went the distance. So to see Anthony Joshua, like msee anagongwa anastagger, miguu zinakunjika. Saizi kuna picha zake rasa ikiwa juu mpaka unashindwa sasa huu msee, like it's such a sad. Alafu akichapwa ma interview anasema that he's a warrior and he still wants to continue. And it's sad because right now, if you are to ask me, I think Anthony Joshua is just fighting. Ana fight tu juu ya do, hafight juu ya passion. Like ile kuna msee mmoja alibaki amemake joke ati, what joke did he make, ati "Leave boxing before boxing leaves you." And according to me, boxing has already left Anthony Joshua, because sasa imefika level where every time he goes on that, he's just whooped. And I think the next phase that's going to happen for Anthony Joshua, if he continues fighting, the next phase that's going to happen, ataanza kupiga watu kama mimi. Don't be surprised ukiona him getting arrested for assault, because a lot of us who loved him for boxing right now just hate seeing him on stage. Na tunaongea mavi, na since hizi pigana na real fighters, atabidi anze kutupiga sasa. Acheki wanapatana, oh, poo, tu, alafu sasa inabidi tuanze kusettle design ya Diddy, although ule msee akikugonga kichwa imetosha udedi, so it's not something that I'd look forward to. But yes, I think that's, if you had to ask me to predict Anthony Joshua's future, that's what I'd predict. But still imenikumbusha jo, kuna story moja ile tulibonga, ilikuwa ni mimi, Rapture yeah na DJ Zag, tulikuwa tunabonga kwa The Weekend Update, and one of the things that we talked about was kuna aka ka MCA kalibaki kameshikwa alafu kakatandikwa juu kalikuwa kameiba. Wakumbuka huyo MCA? So one of the things mupendaga ni to go through the comments za Iko Nini and to just see what people are writing. And there was this one comment that I found to be super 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 funny, 'cause aka msee kalikuwa kamefura kamefura sura kabisa. Alafu I remember seeing someone who had joked, I hope, msee anajiita The Real Originator, alikuwa ameuliza ati sasa anafuria nani? I found that to be super hilarious, 'cause try to imagine kamwizi kameiba, kanapigwa kamepigwa, alafu kabaki kamefura, alafu wasee kauliza, "So unafuria nani?" Alafu endelee kumtandika. I found that to be super funny. Another thing pia, kuna watu nilicheki wasee wanasema ati huyu msee alichapwa mpaka akaenda pakikaa kama alien. So that was another thing ile nibaki nimecheki. But yes, Anthony Joshua alitandikwa, alitandikwa, but at least hakufuria mtu yote, but alitoka hapo akiwa confused. And yeah, I feel like it's a sad ending to what can be classified as a great career. Kuna wase wengi wanasema he's the biggest boxer to ever come out of England. Could be true, could be true. I'll always classify Lennox Lewis as the biggest, but maybe Lennox was not doing hizo ma stadiums. Unajua sasa yeye ndiye amebring boxing to Britain and kujaza hizo akina mama stadium nini nani, Lennox on the other side used to fight in the US, nacheki. So maybe that's the reason why, because Lennox Grew up in like Canada, unacheki? So of course US ilikuwa closer to yeye than maybe Brito. But yeah, so that's what happened over the weekend, man. Libaki nimenunua hiyo, like I watched the fight through DAZN. Lazima ninge watch through DAZN because of course vile mwambiaga watu, this one of the life's greatest pleasures is watching a boxing match on a good TV, like that black na nini, you feel like you're in the stadium, man. So it was very sad kuona mtu wangu amegongwa ngumi mpaka matako iko juu, nashindwa, hey, Anthony Joshua badala kufight umeenda kutwerk, umeenda kutwerk. Walahi nikafikiria Anthony Joshua alikuwa chini, matako yake iko juu. Anthony Joshua did really badly. You know what else does badly? Kenya Kwanza bottom up. Iko nene.